Vijana binafsi naona wako katika makundi mawili. Kuna vijana ambao tayari wana mwamko, wana fikra tunduizi, wanaweza kuwaza na kuwazua. Kama ni biashara, wanaziongoza biashara. Katika mambo ya teknolojia wanafanya mambo makubwa sana, wanavumbua. Nakwambia hata kule nchini Tanzania nimeona bwana mdogo miaka 17, Sabatashara, ametengeneza kiredio chake na anakamata mawimbi, anawasiliana na wanakijiji wenzake kule Kigoma, wanaweza kudhani. Bwana mdogo kabisa. Kwa hiyo tunaona wako vijana wenye fikra tunduizi wanaoweza kuwaza na kuwazua, na wanajua kabisa wanataka nini, na wanafanya jitihada za ima faima. Jitihada si ndogo sana. Wanapindana kama jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, wanafanya hizo. Lakini kuna kundi lingine la vijana. Hawa ni vijana wenye uzimbezimbe. Uzimbezimbe ni uvivu.
Uzimbezimbe, hebu wafafanulie watu.
Uvivu, wasijue nini cha kufanya.
Uzimbezimbe.
Uzimbezimbe au uzohali, unaona ule ni uvivu, kuwa legelege. We wasubiria meli fulani ya miujiza ikufikie ndiposa abrakadabra ufanikiwe katika maisha. Hao tunao katika jamii.
Ndoto yani.
Na wale wanahitaji kuamshwa. Si kusema kwamba tunawadhihaki, lakini unahitaji kumwamsha. Kuna bwana mmoja wa Kongo alikuwa anaitwa Mutembe, anasema kwa lugha ya Kimombo nitatafsiri, when you are up send the elevator down. Unapokuwa umekwenda juu, watupie wenzako kamba, watupie wenzako ngazi kuwavuta. Kwa hiyo jukumu tulionalo, kwa mfano sisi tumekuja huku Umoja wa Taifa, tunakuja kuteka maji, tunatoa kuteka hekima. Tukizipata zile tunapeleka kwa wenzetu kwamba jamani, sisi tumeona hivi. Na tunapokuja huku si tu katika kusikiza, tunatazama, tunaangalia watu, mabarabara yao wameyajenga yanapendeza, majumba yao wameyapangilia, mifumo yao inafanya kazi vizuri, ulinzi wao madhubuti. Mambo haya tunayatazama, tunakwenda kuwaeleza wenzetu. Jamani, katika nchi za wenzetu kule wamebadilisha mambo yao, wanataka kufanya nchi zao kama bustani ya Edeni, na sisi tuungane tufanye ima kwa faima, tunaweza tukatengeneza nchi zetu wenyewe. Kwa hiyo kumbuka maneno kama ya Chinua Achebe kwa vijana yanatia nguvu. Chinua Achebe katika kitabu chake kile cha Things Fall Apart anasema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Kwa Kiswahili anasema, iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Kwa hiyo kama vijana wanaonisikiza wa Afrika na ulimwenguni mzima, ni kwamba wao ndio miche michanga. Na kuna msemo
Unadhani wanatambua kwamba ni miche michanga? Wanadhani kwamba yale walioyakuta ndio sasa wao ndio kuvuna sasa, yani kukaa kama ni miwa imeshaota sasa wao ni kufyonza yale maji mpaka ikauke. Pengine hawajui kama wao ni miche michanga, natakiwa sasa wao ndio wamee, wakue nao wawe migomba mizee.
Na umesema vizuri, kuna hila za watu wazima, wazee wanawaaminisha, wanawaeleza vijana, ninyi ni viongozi wa kesho, na wale wanahakikisha hiyo kesho haifiki. Kila haifiki.
Na kesho kweli haifiki.
Kesho inakuwa kesho. Wanawaambia nyi bado wadogo, hamhitaji mambo haya makubwa, kwa nini msile raha tu, wewe bado una muda. Lakini niko hapa kusema kwamba vijana, wewe ukiambiwa ni kiongozi wa kesho, sikubali. Wewe ni kiongozi wa leo, fanya mambo yanayotakikana. Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ujana na wakati mwingine unaweza ukaipindua hata ikiwezekana, kama ikibidi, kama unaona kuna watu wanakula vinono katika meza na wewe hufikii mkono wako na uko chini tu na unakufa na njaa, wakati mwingine isukume sukume vinaweza vikaanguka vikaja upandeni mwako.
Asiinue meza ikibidi.
Kwa hiyo iko haja ujana, si kusema tu kwamba kijana basi ndio upewe mambo, upewe tende na halua kwa sababu ni kijana. Ujana unakuja na majukumu. Unafanya nini katika ujana wako? Hifadhi, muda ni kama fedha. Unaweza ukaitumia vibaya fedha, unaweza ukaiwekeza, unaweza ukaifuja fedha, lakini unaweza ukaitumia vizuri vile vile. Unatumiaje muda wako kama kijana? Kwa sababu ukitumia muda vizuri, ukasoma, ukawaza na kuwazua, ukajitafutia ujuzi, kule ni kuwekeza katika muda. Na muda si mrefu utaanza kuona matokeo ya kile ambacho unakifanya sasa. Wai chuma kingali tete, samaki mkunje angali mbichi. Hizi zote ni methali ambazo zinataka tuanze na wa vijana wenyewe katika kulipeleka mbele bara letu la Afrika na nchi zetu.
Nakushukuru sana.